Nikamwamsha mume wangu. Nilipomwamsha mume wangu, kumbe ilikuwa ni saa 9. Akaniambia, mbona unalia? Nalia machozi. Akaniambia, mbona mke wangu unalia? Nikamwambia kwamba ninalia kwa sababu nimemwona Yesu kama Yohana alivyomwona kwenye kisiwa cha Patmo. Akasema ehe. Nikamwambia jana tuligombana na yule mama, alikuwa ananitukana sikumsaidia mwanae, alikuwa ameiba, anadai sikumsaidia. Akanifyonya na mimi nikamfyonya, kamfyolea na yeye. Kwa hiyo nimeonyeshwa Yesu amerudi, lakini mimi nimebaki, nimeshindwa kwenda na yule mama akashindwa. Nikamwambia mume wangu nisindikize nikamwombe msamaha yule mama. Akaniambia, mke wangu, sasa hivi ni saa 9 usiku, tuamshe watu. Nikamwambia sasa mimi silali. Akasema acha ifike hata saa 11 tutaenda kuwagongea. Nikamwambia nipeleke sasa hivi. Mume wangu akakataa. Alivyokataa nikaendelea kuomba nalia. Ilivyofika saa 11 nikamwamsha tena, nikamwambia unanichelewesha nitakufa, nipeleke nikatubu. Tukaenda kuwagongea giza. Tulivyogonga, mume wa mwenzangu akatoka, anashuka tu. Alivyotoka akasema, mbona usiku kuna nini? Nikamwambia naomba uniitie dadangu. Kuna nini? Nikamwambia niitie. Akaamshwa. Alivyoamshwa nikamwambia mama fulani, naomba unisamee, jana tulijibizana pale na hatukujibizana vizuri, wewe ulilala na hasira na mimi nililala na hasira, naomba unisamee, we ni dadangu. Nikataa kupiga magoti, akaniambia usipige magoti, wakaniinua. Kwa hiyo mimi nikaa nimeomba msamaha. Yeye akasema nimekusamee, ila kwenye ndoto nilivyoonyeshwa alikuwa hajasamee kwa sababu na yeye alibaki. Hilo ndilo nililolisahau. Kwa hiyo sasa narudi Dar es Salaam, sasa natoka Mbeya. Kwa hiyo nimeishi Dar es Salaam kwa kipindi chote kwa maombi, kwa kuto kuiweka taa kwenye uvungu wa meza. Nikajua kwamba kuna kitu Mungu ambacho ameniandalia cha kutumika naye. Nikaanza kujitambua sasa katika ulimwengu wa roho. Nimeimba kwaya kuanzia hiyo 89 mpaka ilipofika 2001 kwaya Temeke. Mume wangu akaa ameenda kutafuta kazi Mwanza Geita, tukahamia Geita. Baadaye alitangulia, mimi nikabeba watoto nikamfuata Geita. Nilipofika kule Geita ndipo nilipokuta mume wangu alisharudi nyuma. Kwa hiyo ni maisha ya ndoa, nafikiri wengi wanayajua. Nilipokuta alisharudi nyuma, lakini alikuwa ananidanganya kwamba amesimama bado anampenda Yesu, kumbe alisharudi nyuma. Kwa hiyo nikapita kwenye joto, kwenye kikaango ambacho nimepitia jaribu la ndoa, nimepita kwa machozi makubwa kuliko maelezo. Naweza kukuta masanduku ya